Elewana? Haya, pigeni makofi. Pigeni makofi. Nataka keyboard ya changamke kidogo. Haya, pigeni makofi. Alafu mnacheza, mnanifuata vile mimi nacheza. Mimi ni mzee lakini nachangamka kidogo. Haya, makofi kwa Yesu. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Piga makofi. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ametupenda wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Sifa, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Sifa, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Sifa, e Baba, twakushukuru, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Sifa, e Baba, tunakupenda, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Sifa, e Baba, tunamwinua, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Amenitendea naimba, amenitendea naimba.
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 Amenitendea, amenitendea naimba.
Amenitendea naimba, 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 amenitendea naimba.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Imba, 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 imba. Haya. Barikiwa sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuinue mikono yako juu tukamshukuru Bwana kwa ajili ya mchana wa leo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kibali. Asante Bwana Yesu kwa sababu umekuwa mwema kwa maisha yetu.
Asante Bwana Yesu kwa sababu ya ulinzi. Baba, tunakuinua, tunasema wewe ni Ebeneza. Pokea sifa, pokea utukufu kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa ajili ya watu wako mchana wa leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliye mahali hapa. Bwana Yesu, tunakuinua, tunakutukuza tukisema wewe ni Mungu mkuu. Pokea sifa, pokea utukufu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na kuamini. Patie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi katika jina la Yesu. Naomba tumgeukie aliye kando na wewe, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Msalimie tu salamu nzuri, mpe tabasamu, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Niko na salamu kutoka kanisa ya Jesus Power kule maeneo ya Kiembeni. Nimekuwa na revival kuanzia juzi nikamaliza jana, na watu wa Jesus Power kutoka Kiembeni wamesema niwasalamie sana. Mmepokea salamu zao? Amen. Mwangalie tu mwenzako, mwambie karibu keti katika nyumba ya Bwana. Haleluya. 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 Bado sijasikia salamu yako vizuri. Haleluya. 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 Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Bwana sema amen. Pigia Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Jumapili iliyopita tulikuwa tunajifunza juu ya hatari ya akili yako mwenyewe. The danger of intellectual danger. Intellectual danger. Wakati ambapo unajaribu kumwelewa Mungu na akili zako mwenyewe, kuna shida. Unapomtaka kumfahamu Mungu na ufahamu wako wa kawaida, kuna shida. Hautaweza kumwelewa Mungu na akili zako mwenyewe. Hautaweza kumwelewa Mungu na njia zake kwa akili zako mwenyewe, kwa sababu Mungu ana njia zake. Mungu kuna vile anataka wewe ukamwelewe, na njia moja ya wewe kumwelewa Mungu ni kuyafanya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3, nitaangalia mstari ule wa 13 na wa 14. Wagalatia, nipe sauti ya instrumental yangu katika jina la Yesu. Wagalatia 3 mstari wa 13, maandiko yanasema katika jina la Yesu. Rakabu shiabanderebu sikarabakaina rekentelemo sikarabakunta. Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. For it is written, cursed is everyone who is hung on a tree. He redeemed us in order that the blessing given to Abraham might come to the Gentiles through Christ Jesus, so that by faith we might receive the promise of the Spirit. Hallelujah. So that by faith we might receive the promise of the Spirit. Christ redeemed us from the curse of the law. Christ redeemed us from the curse of our actions. Kuna matendo ambayo mtu akiyatenda anapokea laana. Laana ni kizuizi cha wewe kufanya mambo ambayo itakufurahisha ama ya kukuinua. Chochote ambacho kitakufanya ufanikiwe, chochote ambacho kitakufanya uendelee, laana inazuia.
Neno baraka ina maana pia kwa lugha nyingine ya kwamba umekubaliwa kuingia mbele za Mungu, umekubaliwa kufanikiwa. Lakini kuna shida katika kuelewa neno hili. Mtume Paulo anaambia Wagalatia, Yesu ametukomboa katika laana. Kukombolewa na lugha ya Kiingereza inaitwa redemption. Redemption ni kama mtu alikuwa ameuzwa, sasa anarejeshwa. Kuna mtu amelipa gharama juu yako. Haleluya, haleluya. Kuna mtu amelipa gharama juu yako, na baada ya kulipa gharama sasa unarejeshwa mahali ulifaa kukua. We ulikuwa uolewe, lakini kuna roho iliyozuia usiolewe. We ulikuwa upate kazi, kuna roho iliyozuia usipate kazi. We uliyekuwa unastahili kuishi katika ufalme wa Mungu, kuishi katika paradiso ya Mungu, lakini kuna roho ambayo imezuia usiingie katika paradiso ya Mungu. Umechukuliwa mateka. Na sasa Biblia inasema Yesu alipokufa msalabani alitukomboa na kila roho ya laana na kila roho ya mauti, ya kwamba Biblia inasema Mathayo Mwanzo 5 mstari wa 6. Nitapenda kuusoma kwanza kabla sijaendelea. Ni 6:5 katika jina la Yesu. Kitabu cha Mwanzo 6:5. And for your life blood I will surely demand an accounting. I will demand an accounting from every animal and from each man too. I will demand an accounting for the life of his fellow man. Yeyote anayeua naye pia atahukumiwa kifo. Tunaposema anayeua naye pia atahukumiwa kifo, wakati mtu anatenda dhambi, hukumu ya dhambi ni kifo. Haleluya. Kitabu cha Warumi nasema maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Haleluya. Najaribu kuweka vitu hizi sawa sawa, halafu tuendelee vizuri katika jina la Yesu. Maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Lakini karama ya Roho anayopeana Bwana ni uzima wa milele. Warumi 6 mstari wa 23. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Hapo mwanzo mtu akitenda dhambi alikuwa ni lazima atoe sadaka ambayo italipa makosa aliyoifanya. Haleluya. Umewahi kusikia mahakamani, japokuwa kuna hukumu ambayo inahitaji mtu alipe fine, na kuna hukumu zingine hazihitaji ulipe fine. Na fine ambayo utalipa sio pesa, bali ni maisha yako. Unazuiliwa kukaa na watu wako kwa miaka labda 10, hautawahi kaa na watu wako. Kwa miaka labda 50 hautakaa na watu wako. Kwa miaka labda 30, 40 hautafanya kazi, hautafanya biashara, hautafanya chochote cha kukufurahisha. Kwa miaka kadhaa umezuiliwa kufanya hizo vitu. Hiyo inaitwa hukumu, yani umefungiwa ya kwamba hautafanya chochote. Hivyo basi Yesu alipokufa msalabani akatukomboa ya kwamba hatutakufa tena. Sasa Mungu anasema wakati mtu anafanya dhambi atoe sadaka ya kulipa makosa aliyoyafanya. Haleluya, haleluya. Ukifanya dhambi unastahili kulipa gharama, ulipie hiyo dhambi.
Na kama hautalipa utahukumiwa kifo, utapigwa mawe mpaka ufe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka niweke vizuri uelewe. Kulingana na Mungu katika bustani alimwambia Adamu, usikule tunda ya mti wa ujuzi wa uzima na mauti. Siku ile utakula utakufa. Na Biblia inasema Adamu alipokula hakukufa machoni petu kama binadamu, lakini kuna kitu kilikuwa disconnected na maisha yake. Ina maana ya kwamba uhusiano wake na Mungu ulikatika. Let me give you a simple example. Wakati wewe hauna uwezo, hauna pesa, hauna kazi, hauna chochote, lakini kuna mtu anakusaidia, yeye ndiye anakulipia nyumba, yeye ndiye anakununulia chakula, yeye ndiye anakununulia mavazi, kila kitu ni yeye anafanya. Mnapokosana anakataa kuchukua lile jukumu alikuwa anakufanyia. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu yeye ndiye anatupatia uzima, yeye ndiye anatufanya tuishi. Angalia mahali alimweka Adamu, alimweka katika shamba ambalo lilikuwa na kila kitu ndani yake. Adamu ili akule chakula hakuhangaika. Adamu ili aweze kuishi hakuhangaika, hakutoa jasho ili akule. Chakula kilikuwa kinamea chenyewe, hakukukuwa na masuala ya mbegu, hakukukuwa na masuala ya presha, hakukukuwa na masuala ya wasiwasi wa maisha. Kila kitu kilikuwa bustanini, lakini aliambiwa usikule ile tunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Na siku ile alikula, kile kilifanyika ni kwamba aliondolewa katika maisha aliyokuwa nayo. Haleluya! Vile alikuwa anakula bure, anapumzika bure, hakuna siku alisikia kuchoka. Nilikuwa naambia watu kule jana ya kwamba inatakikana urekebishe uhusiano wako na Mungu. Haleluya! Uhusiano wako na Mungu rekebisha, kwa sababu haufai kuja kwa Mungu kwa sababu kuna kitu unataka. Biblia inasema kitabu cha Yohana, wakamtafuta Bwana na walipompata wakamwambia, Bwana, tumekutafuta mchana mzima, tumeenda kila mahali, hatujakupata. Yesu akawaambia, mnanitafuta kwa sababu jana mulikula mikate mkashiba. Msifanyie kazi chakula kinachoharibika, bali chakula kinachopeana uzima wa milele. Kuna watu wanamtafuta Mungu si kwa sababu wanamtamani wakuwe na uhusiano na yeye. Wanamtafuta Mungu kwa sababu wanataka kitu kutoka kwa Mungu. Listen to me church. Usitafute Mungu kwa sababu unataka akufanyie. Listen to me. Mungu pia anataka awe na uhusiano na wewe. Kama vile una uhusiano na mume wako na mke wako, naye Mungu anataka muwe na uhusiano. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo, kila siku jioni wakati jua inashuka, Mungu alikuwa anashuka, anamtembelea Adamu, wanakaa na yeye, wanaongea. Hakukukuwa na mambo ya kuabudu, hakukukuwa na mambo ya kusifu. Alikuwa anatembelea Adamu kila siku jioni katika bustani. Haleluya! Hata siku ile Adamu alitenda dhambi ya kufanya kile alikatazwa, bado Mungu alikuja. Na alipofika mahali wanakutananga akamkosa. Imagine shamba ni kubwa, lakini kuna eneo maalum ambapo Mungu alikuwa anakuja. Sio kila mahali kwenye shamba, kuna mahali Mungu anashuka. Na Biblia inasema siku ile Adamu alikosea, hakwenda mahali wanakutananga, alikaa ndani ya shamba, hajatoka nje, alikuwa ndani ya shamba lakini amejificha mahali. Na Mungu aliposhuka akaangalia Adamu hayuko, akamuita Adamu, Adamu, akaitikia mimi hapa. Lakini Bwana akamwambia, hapa wapi? Kwa nini umefanya yale ambayo nilikwambia usifanye? Sababu alikuwa amejificha, hakukuwa mahali anafaa kukua. Lakini Bwana alijua mahali Adamu yuko, akamuuliza, kwa nini umekula tunda niliyokukataza? Badala aombe msamaha, akaanza lawama.
Hivyo wengine wetu baada ya kufanya mambo ambayo hayapendezi, badala ya kumwambia tu Mungu nisamehe, unaanza kutoa masababu. Oh, ni vile waliniambia. Oh, ni vile walifanya. Oh, ni vile kulienda. Hapa Mungu alitaka Adamu amwambie nisamehe. Yeye akaanza, oh, ni ule mwanamke ulinipatia. Ni mwanamke ndo alikwambia usikule tunda ama ni mimi? Yeye mwanamke anakwambia kula, na mimi Mungu nilikwambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo badala ya kunisikiliza mimi, wewe ulimsikiliza mwanamke. Basi Adamu alitolewa katika bustani akatupwa nje, mahali ambapo alienda kung'ang'ana na maisha, mahali ambapo alikula kwa shida, mahali ambapo alianza kupata matatizo. Na maandiko yanasema Mungu akamwambia Adamu, kuanzia leo utakula chakula kwa jasho lako. Nataka uangalie mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu alipokuumba, hakukuumba ili uteseke, hakukuumba ili uhangaike, hakukuumba ili upate shida. Imefika mahali hata jasho unaweza kutoa, lakini bado hautapata chakula. Kuna watu wanafanya kazi lakini hawapati mapato ya ile kazi walioifanyia. Ina maana kuna kitu kibaya zaidi. Lakini Bwana alisema kuanzia leo utakula chakula kwa jasho lako. Lakini imefika mahali una biashara lakini haikusaidie, una kazi haikusaidie, una watoto hawakusaidie, una familia inajiweza hawakusaidie, unajipata kana kwamba hauna mtu duniani. Kuna kitu mahali ambapo hakifai. Haleluya! Hata kile Mungu alisema angalau fanya kazi angalau upate chakula, lakini wewe umefika mahali una kazi na hauna chakula, unakula kwa shida. Biblia inasema alipotolewa kuna kitu kilipungua kwa maisha yake. Ile uwepesi wa kukula ikakuwa shida, ile amani ikakuwa shida. Na maandiko inasema Bwana akatengeneza mnyama, akachukua ngozi akamfunika, akamwambia jifunike na ngozi badala ya nyasi. Sababu Adamu alipogundua yuko uchi, alichukua majani akajifunika. Biblia inasema mwanadamu akifanya dhambi lazima akufe, ndiposa Mungu asikie kuna amani. Sasa alikuwa anatoa sadaka ya dhambi ili asamehewe. Na Mungu akaangalia akasema, unajua mpango wa Mungu haikukuwa mnyama achinjwe kwa niaba ya aliyekosea. Alikuwa anajua lazima mwanadamu afe. Akaanza na mnyama. Ikiwa wewe hautatoa sadaka ya dhambi, hakuna msamaha wa dhambi kwako. Haleluya. Kama hautatoa, Mungu amesema ukikosa, njoo utoe sadaka ya dhambi, utasamehewa. Wewe umekataa kutoa sadaka ya dhambi na una lazima uwe na uhusiano na Mungu, haitawezekana. Lazima utoe sadaka ya dhambi ndiposa usamehewe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 18 mstari ule tutaanzia kama 17. Prakantorobosha breketelemo sikaba. Wakati Mfalme Daudi alifanya mahesabu ya jeshi, Biblia inasema Mungu atatupigania. Mungu atateta na wanaoteta nasi. Siku moja Mfalme Daudi, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari ule wa 17. David said to God, "Was it not I who ordered the fighting men to be counted? I am the one who has sinned and done wrong. These are but sheep. What have they done, O Lord my God? Let your hand fall upon me and my family, but do not let this plague remain on your people." 19, 18. Then the angel of the Lord ordered the prophet Gad to tell David to go up and build an altar to the Lord on the threshing floor of Araunah the Jebusite. Wakati Daudi alifanya makosa, Mungu alianza kuangamiza wana wa Israeli. Na Biblia inasema Daudi akaona hapana, hawa watu hawawezi kuangamia wakati mimi ndio mwenye makosa. Akamulilia Bwana akamwambia, ni mimi niliyekukosea, kwa nini unaangamiza watu wasio na hatia? Naomba makosa yangu, adabu hiyo iwe juu yangu na juu ya familia yangu. Naye Mungu hakumjibu Daudi, badala yake akaenda kwa nabii wa Mungu ambaye anaitwa Gadi. Gadi alikuwa tuseme ni mchungaji wa Daudi. Kama kawaida, wachungaji wanakuanga pia na maeneo ambayo wanatoa sadaka zao, wanakuanga pia na maeneo wanaita madhabahu. Lakini wakati Daudi alimkosea Mungu, Mungu hakumtuma Daudi kwa madhabahu ya mtumishi. Alimtuma Daudi, alimwambia mtumishi, mwambie Daudi aende mahali anitengenezee madhabahu ili nikamtolee Bwana sadaka. Nataka uangalie, wewe unashiriki hapa, mimi ni mchungaji wako. Unataka Mungu akufanyie jambo na Mungu ananiambia nikuambie nendo katengeneze madhabahu. Madhabahu inatumika kama mlango wa mtu kuingia mbele za Mungu. Haleluya. Nataka tena uliregelee jambo hili. Madhabahu inatumika kama mlango wa mtu kumkaribia Mungu. Ili mtu amkaribie Mungu lazima apitie kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili mtu amkaribie Mungu lazima apitie wapi? Madhabahuni. Ni kama vile kuingia ndani ya nyumba, hatupitii kwa dirisha, tunapitia mlangoni. Kwa hivyo madhabahu ni mlango ambao mtu anapitia. Ina maana ili Mungu asikie maombi yako, lazima kwanza utoe sadaka ya dhambi, sadaka ambayo itasababisha utakaswe. Sadaka ya dhambi iliitwa sadaka ya kuteketezwa. Inamaanisha nini? Inamaanisha unajitakasa kwanza. Ile damu ya ule mnyama inakufunika wewe, inawakilisha nafsi yako wewe uliyemkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati unatoa ile sadaka, sasa unaweza ingia mbele za Bwana, unaweza ongea na Bwana, unaweza ambia Bwana jambo, kwa sababu tayari umesamehewa. Huwezi enda mbele za Bwana bila sadaka ya kutakaswa, bila sadaka ya dhambi. Na maandiko yanasema ile ilikuwa ni mfano ya kutuleta kwa Yesu. Haleluya! Yesu alipokufa msalabani, mahali Yesu alilala, hapo ndipo madhabahuni, damu yake ilimwagika kwa ajili yetu. Maandiko yanasema, tazama mwana kondoo wa Mungu atakayeichukua dhambi ya ulimwengu. Madhabahu ya leo ni madhabahu ambayo ni Golgotha, mahali Yesu alilala, mahali damu yake ilimwagika. Unaanzia kwanza pale Golgotha. Ndio maana kitabu cha Sura ya 27 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8, Biblia inasema wakati Mungu alimwambia Musa atengeneze madhabahu, hakutengeneza madhabahu ndani ya hekalu, walitengeneza nje kwa gate. Haleluya! Madhabahu ilitengenezwa nje kwa gate, mahali watu wanaingililia kanisani. Pale kwenye gate kulikuwa na madhabahu, na hapo ndio ilikuwa watu wakikuja wanapitia pale kwanza, wanaweka sadaka ya dhambi, lazima wajitakase ndiposa waingie mbele za Bwana. Niliwaelezea jambo hili tena. Katika ndani ya hekalu kulikuwa na mahali panaitwa patakatifu. Sehemu ya pili iliitwa patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuhani alikuwa anaingia hapo mara moja kwa mwaka, na kabla aingie alikuwa anaingia na damu ngapi? Damu mbili, ya dhambi zake mwenyewe sadaka anatoa, na damu ya sadaka ya watu pamoja na taifa, anabeba zote, ndio anaingia. Mwanzo anaanzia nazo madhabahuni, anazitoa pale kwa madhabahuni, alafu anakuja na ile damu, anaingia patakatifu kwenda kufanya upatanisho. Naye Yesu kama kuhani wetu alibeba damu yake akaingia nayo mbinguni kwenye hekalu la Mungu. Damu ya Yesu alipoenda nayo, hakuenda nayo madhabahuni, alienda nayo kwenye kiti cha enzi kufanya upatanisho. Ina maana gani? Kabla uje kwa Bwana lazima uanzie kwa Yesu. Ndio maana maandiko inasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kabla umulilie Mungu, anzia kwanza pale Golgotha. Golgotha ni mahali ambapo kondoo alikufa, kondoo alichinjwa kwa ajili ya dhambi zako. Ninakuja asubuhi ya leo, wale wote walikulaani, wale wote walikuongelea mabaya, wale wote walisema hutafanikiwa, kupitia damu ya Yesu msalabani, pokea kufanikiwa katika jina la Yesu. Ninasema pokea kufanikiwa katika jina la Yesu. Wakati tunaongelea juu ya sadaka, wakati tunaongelea juu ya sadaka, mtu mahali anasema angalia hawa kazi yao ni kuitisha tu, toa toa. Acha nikwambie, hata kwa waganga watu wanatoanga. Hakuna mtu anaweza kwenda kwa mganga mikono mitupu, hata kama ni swali la kawaida unaenda kuuliza. Listen to me church. Ukienda kwa mganga kumuuliza shida yako inatokana na nini, kabla mganga ahusishe miungu yake ambayo wanaita kwa Kiswahili wangwana ama wazee, lazima utoe kitu. Halo, lazima utoe nini? Na kile unachotoa mganga apokeangi kwako akaweka mfukoni. Mganga akipokea kwako anawekanga pale, anawekanga mahali, alafu ndio anaanza buru, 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 buru. Kama ni ramli, hauwezi kuangaliliwa ramli kama hujatoa kitu chochote. Listen to me. Kile kitu unachotoa kinakuwakilisha wewe. Sadaka yoyote mtu anatoa uanga inamuwakilisha yeye. Sadaka yoyote mtu anatoa kwa mganga, kwa Mungu, huwa inamuwakilisha yeye. Unamaanishanga hivi, mimi ndio hii pesa nimepeana, nimejipeana kwa hiyo madhabahu, nimejipeana, nimeunganishwa na hii madhabahu ya huyu mganga, zile mashetani zake, zile miungu zake, nimekubali kuwa chini yao. Ndio maana ya sadaka. Ndio maana kuwa makini sana mahali unaenda unapotoa sadaka. Naye Mungu akasema mtu anapokuja kanisani, pale kwenye gate kulijengwa madhabahu. Nitaisoma lakini sio kwa mbali, nitasoma tu kwa ufupi kidogo. Ni mstari wa kwanza hadi wa 8, kitabu cha Kutoka 27. Nataka uangalie mambo haya kwa makini kidogo, maana leo lazima mtu afunguliwe katika jina la Yesu. Maandiko yanasema, nawe fanya madhabahu ya mti wa mshita, urefu wake utakuwa ni dhiraa 5 na upana wake dhiraa 5. Hiyo madhabahu itakuwa mraba,
wa kwenda juu kwake kutakuwa wa dhiraa 3. Nawe fanya upande ine, pembe ine katika pembe zake ine. Hizo pembe zitakuwa za kitu kimoja, na madhabahu yawe utayafunika shaba na vyombo vyake vya kuyaondoa. Haleluya, haleluya. Na vyombo vyake vya kuyaondoa majivu yake utavifanya na majembe yake na mabakuli yake na uma zake na meko yake. Vyombo vyake vyote utavifanya vya shaba. Nawe uifanyie hiyo madhabahu wavu wa shaba, kisha utie pete ine za shaba katika hizo pembe ine za ule wavu. Nawe tia huo wavu chini ya kizingo kizungukacho madhabahu upande wa chini, ili huo wavu ufikilie katikati ya hiyo madhabahu. Sikia mstari wa 6. Nawe fanya miti kwa ajili ya madhabahu, miti ya mshita na kufunika shaba. Mstari wa 7. Na hiyo miti itatiwa katika pete, na ile miti itakuwa katika pande mbili za madhabahu wakati wa kuichukua. Sikia, uifanye ya mbao yenye nguvu ndani yake, kama ulivyoonyeshwa mlimani, ndivyo utakavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Hii madhabahu ilikuwa kwa mlango nje ya hema. Hema inamaanisha kanisani. Madhabahu haiko ndani ya kanisa, madhabahu ipo nje ya kanisa. Kabla uingie kanisani, kwanza unafanya upatanisho wako na madhabahu. Are we together, church? Before you enter in the church, you reconcile yourself with God first on the gate where there is an altar. Madhabahu haiko hapa, iko nje. Unakumbuka kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 23. Maandiko yanasema uletapo sadaka yako madhabahuni, na huku unakumbuka ya kwamba una kisa na mwenzako, una kesi na mtu amjasuluhisha, iache sadaka yako hapo, rudi kwanza nyumbani, nenda mkaelewane na yule mmekosana naye. Yesu alikuwa anamaanisha sadaka ya dhambi unapoileta madhabahuni, unataka usamehewe, unataka ukubalike na Bwana. Na wewe kuna watu hautaki kuwasamehea, na wewe kuna watu umewabeba miaka nenda rudi. Achana na hiyo sadaka. Hakukuwa anamaanisha hapa ndani, madhabahu iko nje. Unafanya upatanisho before you enter in the presence of God. You do a reconciliation between you and God. Ile sadaka unatoa inakuwakilisha wewe mbele za Mungu. Alafu unapoingia katika uwepo wa Bwana, unaingia ukiwa msafi. Haleluya. Haleluya. Ina maana leo kabla ya kuingia kanisani, kwanza unajitakasa, unaambia Bwana nisamehe, nimekukosea, nimechukia watu, nimebeba watu, nimedanganya, nimeiba, nimezini, nimefanya makosa, nisamehe. Kabla uingie kanisani, unajitakasa ukiwa nyumbani. Biblia inasema naye Yesu kama sadaka ya dhambi ya ulimwengu mzima aliwekwa msalabani. Msalaba ilikuwa nje ya mji wa Yerusalemu. Kabla uingie Yerusalemu, unakutana na msalaba, unasema ndio yule pale. Ile msalaba ni madhabahu, hapo ndipo alimwaga damu. Oh, listen to me. Wakati Yesu alikuwa msalabani, maandiko yanasema kitabu cha Mathayo, alipokata roho, pazia la hekalu kule likapasuka katikati. Ina maana kule madhabahuni ukikubaliwa, mlango unafunguka. Sasa utamuona Bwana. Haleluya! Utamuona Bwana leo, kwa sababu tayari moyo wako umeutakasa na Bwana, umekutana na Bwana, umetubu dhambi zako, umetakasika na Bwana. Aliwekwa Golgotha. Golgotha ilikuwa nje ya mji, ndio maana maandiko Ita Yerusalemu mji mtakatifu wa Bwana, na kanisani ni mahali patakatifu. Waliacha hekalu wakaenda kumweka nje. Alipokata roho, pazia lilifunguka katikati, likapasuka juu hadi chini. Sasa watu wanaweza ingia patakatifu pa Bwana. Na mahali pazia ilipasuka ni mahali kuhani alikuwa anaingia peke yake. Lakini baada ya Yesu kukata roho, kila mtu anaruhusiwa kuingia mbele za Bwana. Watu wazima na watoto wanaruhusiwa kuingia. Kama kuna laana ya kwenu inavunjika leo. Kama kuna madhabahu ya kwenu inavunjika leo. Ninajua kuna madhabahu ya wachawi, kuna madhabahu ya waganga. Kila mtu ambaye ni mshirikina ana madhabahu kake ameweka kwa nyumba, mahali ambapo anarogea watu, mahali ambapo anachukua picha ya mtu anaweka pale, anaongea vimaneno, alafu roho inatoka pale inakuja kukutesa mahali ulipo. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ukikubali damu ya Yesu leo, hiyo madhabahu inapasuka katika. Jana nilipokuwa Kiembeni, kulitokea mtu ndani ya kanisa wakati tunafanya deliverance. Yule mama akaanza, pepo ikaanza kuongea ndani yake. Anasema, ulipokuja jana hapo ulitutesa sana. Wewe ni nani unakuja kufungua watu wa Kiembeni? Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, nimembeba Yesu ndani yangu na leo taachilia hawa watu. Akasema hii kanisa mimi ndio tumeifunga, tuko watu 9. Hata wiki jana walipokuwa wanapanga hii mkutano, tulikataa hii mkutano isifanyike. Hiyo ni jana. Shetani anasema walikataa nisiende kufanya mkutano kule. Wakati wanapanga mkutano, mimi nilikuwa Nairobi juzi, wiki ile imeisha. Walinipigia simu nikiwa Nairobi, wananiambia mchungaji, tunakuhitaji hapa kanisani, tuna mkutano, tunataka uje utuhudumie. Nikawaambia wacha nitaangalia ratiba yangu, maana kuna jamaa yangu anafanya harusi Lunga Lunga, nitakwambia kama itakuwa sawa. Nikaangalia nikaona ni sawa, nikakubali. Sasa wakatengeneza kitu inaitwa bronchwa. Mnajua bronchwa? Ile karatasi wanaandika maandishi, kutakuwa na mkutano, kutakuwa na mkutano. Wakatengeneza hiyo karatasi. Sasa hawa wachawi walikuja kanisani, na mmoja ni mshirika wa hiyo kanisa kama wewe. Sema sio mimi. Sema sio mimi katika jina la Yesu. Alikuja kanisani, wakati wanagawanya ile karatasi, yeye alichukua akaenda nayo huko. Wakaenda kwa madhabahu yao wakaiweka, wakaanza kufunga mkutano isifanyike. Katika ulimwengu wa roho, wakati komiti ya kanisa walikaa chini, wanapanga nani atakuja kutuhudumia. Waliponitaja, wachawi tayari walijua wrong number. Walijua yule anakuja ni kichwa ngumu na ni mjeuri wa imani, hatumtaki hapa. Wakafunga nisiende, lakini Bwana akasaidia, nikaenda hiyo Friday. Kilichofanyika Friday, walipata shida sana mahali walikuwa, na walituma mtoto mdogo akaja akachukua mchanga wa hapo kanisani akapeleka. Na wanatoanga washirika kanisani, wanatoa washirika kanisani. Watu wanakuja wanatoka katu kanisani wanaenda. Kuanzia leo tutakuwa pamoja nanyi, wanatoka. Na kumbe mchawi anakuanga hapo pia kama mshirika. Hii ni jana. Hii ni jana. Wangapi wanamkumbuka mwanangu Gideon? Mnamjua Gideon? Ule brother yake anaitwa Sunday, mnamkumbuka? Kanisa yao ndio nilikuwa jana. Mshirika anakuanga na watu wengine, kumbe ni washirikina na ni wachawi, na ako pale kanisani. Wanaanza kusema sisi ndio tunatoanga watu hapa na tuna kanisa ingine hapa mahali mahali tunakutanaka, na hapo ndio tunafanyanga mambo yetu. Na jana ulitusumbua sana. We ni nani? Nani amekuruhusu kukuja hapa? Jana umetufanya tumepata shida sana. Nikasema sasa leo regesheni hawa washirika wote mliowachukua hapa katika jina la Yesu. Anasema tunachukuanga washirika na tunawafunga hata wasifanikiwe.
Labda wewe unakuanga kanisani hapa, nyie mnaangalia mimi peke yake, lakini wewe uko na kazi ya kufanya kama mshirika. Kila ninapokufundisha, kila ninapokuhubiria, unachukuliaje maneno ninayokufundisha na kukuhubiria? Unapatia shetani nafasi kwa kupuuza mafundisho na ushauri ninaokupatia kama mtoto wa Mungu. Listen to me. Neno la Mungu linapokuja kwako ni kwa sababu ya kukuelekeza katika njia za Mungu. Usipotii neno la Mungu, usipofanya vile neno la Mungu linasema, umepatia shetani nafasi katika maisha yako. Maana imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Na unasikia nini? Neno la Bwana. Pia unaweza kusikia maneno ya watu na ukavunjika moyo. Kuna watu waliharibu ndoa zao sababu ya kusikiza maneno ya oh bwanako, oh bwanako. Usidhani kila mtu uliye naye karibu anakupendelea vile uko na ndoa. Wewe utabeba mashida ya bwanako unaenda kuambia mtu. Unayemwambia haujui ndani ya moyo anawaza nini juu yako. Ukiwa na kitu utakidarau sababu kipo mikononi mwako, lakini kikiondoka mikononi mwako ndio utajua maana ya kile kitu na uzuri wake. Hebu angalia mtu ule mko karibu na yeye, umgeukie. Usiniangalie mimi. Ukiona mtu mko karibu na yeye hakuangalii, jua ni mchawi. Na kama unaona anaangalia kando, mguse, mwambie niangalie. Gusa ule ama we ni mchawi. Gusa mtu karibu na wewe, mwambie uniangalie. Hey, simuangaliani. Angalia mtu anakupatia smile, si ndio? Sasa nikuulize swali, hiyo smile anakupa, una hakika kwamba ni ya kweli? Ile tabasamu anakupatia, una hakika kwamba ni ya kweli? Hiyo tabasamu inaweza kuwa vijembe, inaweza kuwa mapanga. Unaona, nikikuangalia kama unasinya, mimi naweza kukuangalia nikacheka. Wewe ukafikiria mimi nakufurahia, kumbe mimi nakucheka vile uko na matongwe. Kumbe mimi nakucheka vile meno imeoza. Kumbe mimi nakucheka vile unapua kama kifuniko. Kumbe mimi nakucheka vile unakaa vibaya kabisa. Na roho ya mtu ndio inaficha siri ya ndani. Kwa hivyo shida zako za nyumbani usitoke nazo nje. Ndio maana nyumba iko na ukuta na milango ili mambo ya ndani yabaki ndani. Sasa wakati wewe unakuja kanisani, ninakufundisha, ninakuhubiria, ninakushauri, alafu ukitoka hapa unasikiza ya wengine, unaacha hii, unapotea. Tayari shetani anachukua hiyo nafasi. Nimekwambia sadaka yako ni roho yako ndio inapeanwa. Sadaka ya nani? Ni roho yako imefanywa nini? Inapeanwa. Wakati unapeana roho yako inakuwa chini ya mamlaka ya yule unayempea. Nilisikia wengine kwa mtandao wanasema hakuna haja ya kupatia mtu roho yako. Wewe unaweka mtu kwa roho yako, anatoka kwa roho anakukalia kwa kichwa. Sababu ulimpatia, sababu ulimuweka kwa roho. Maana ukimuweka kwa roho unamkaribisha ndani ya maisha yako. Anaweza kutoka tena yeye aseme hapana, nataka upepo kidogo, akukalie hapa ili apate upepo na wote akipatapata. Haleluya. Sasa unapoenda unapeana sadaka kwa mganga, ni roho yako umepeana. Sasa yule mganga ama mchawi anaanza kukutawala wewe. Ndio maana kabla uingie kanisani lazima utubu. Tuna kipindi cha maombi na wengi hamkitaki. Tuna kipindi cha maombi ile ya mapema ya asubuhi ya saa 3 kamili. Hicho kipindi hakuna neno, ni kuabudu na kumimininia Mungu roho yako. Hapo ndipo unajitakasa. Wewe unaongojeanga time ya mahubiri. Saa hii pastor iko karibu kuingia na wewe ndio unatoka. Saa hii sababu waimbaji wanaimba vibaya, wacha niende tu time ya mahubiri. Mwanzo yule fulani akiimba unasikia tu kulia.
Si uje uimbe wewe. Si wewe uje uimbe basi. Kuna kipindi cha kujitakasa. Hicho ndio kipindi kinaitwa cha wewe kwenda kwa madhabahu. Sadaka ninayoiongelea hapa sio shilingi yako, ninaongelea damu ya Yesu. Kitabu cha Yohana 1:29 akasema, tazama kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Alikufa pale Golgotha. Saa hii Mungu hahitaji sadaka yako ili akukaribie ama umkaribie. Yesu ametolewa kama sadaka. Hakuna madhabahu ingine isipokuwa madhabahu ya Golgotha. Vile mimi nakwambia juu ya madhabahu, ati hii madhabahu ukitoa hakuna madhabahu yoyote, madhabahu ni Golgotha. Katika Agano Jipya madhabahu inayotajwa ni madhabahu ya miungu. Kwa mfano, Paulo alienda kule Athene akakuta madhabahu imeandikwa ya Mungu asiyejulikana. Madhabahu imeandikwa ya Mungu asiyejulikana. Paulo akawaambia, okay, wacha mimi niwaletee habari ya Mungu anayejulikana. Bwana Yesu asifiwe. Ukimkubali Yesu, tayari dhambi zako zinasamehewa. Kama kuna watu wanakuroga kila saa, wakati unakubali damu ya Yesu, hawa watu wanakuanga kwa giza. Jana niliwatoboa macho. Mama alipiga nduru ila hujawahi ona. Nikasema kuanzia leo hamtaiona hii kanisa tena. Mko na watu hapa na kumbe ni wachawi. Utajuaje huyu mwenzako ni mchawi? Kwani ameandikwa mahali? Tukiita maombi hataki. Tukisema time ya ibada ni fulani hataki. Hawa ndio wachawi. Watu ambaye wanarudisha huduma nyuma kwa vitendo vyao. Wewe ni mshirika lakini unasengenya mshirika mwenzako. Unavunja mshirika mwingine moyo. Kwani lazima uwe na irizi? Wewe ni mchawi. Wewe ni mshirika lakini unamsema mshirika mwingine vibaya hapa kanisani. Ai, hiyo dera, yani kila siku mimi hata sitakaji kukaa naye karibu. Na ule dada nikiingia na lazima nikakae hapo, na mimi sitakangi sababu anatoa kajasho. Kwa nini siku moja usimletee mafuta? Kwa nini siku moja usigaramike umpeleke saluni kama unampenda? Kwa nini siku moja usibebe nguo yako fulani uje nayo kama zawadi umbariki, hata kuja na dera tena? Wewe ni Mkristo wa aina gani ambaye unachukia Mkristo mwenzako? Na unasema Mungu anakupenda na unamjua Mungu. Haumjui Mungu. Sasa kuna watu bado wanaenda kwa madhabahu ya uchawi. Imagine watu wanaroga kanisa. Anasema tumetoa watu kwa hii kanisa. Ndio maana kuna watu wanakujanga tu wakienda. Watu wanakuja mara wanaenda. Sababu kuna watu wako busy kwenye madhabahu yao wakifunga kanisa. Walichukua mchanga ya kanisa. Lakini jana Mungu aliokoa hiyo kanisa. Jana Mungu aliifungua. Wanasema nabii aheshimiki kwao. Yeyote ambaye alilaani maisha yako leo, mimi nasema inafunguliwa katika rakaboshi antaraba. Chochote ambacho kinasemekana kwa maisha yako, ninasema leo kiachilie maisha yako. Kama ni magonjwa yanasumbuanga watoto wako, ninasema leo ianze kushika moto ikichomeka, iachilie mwili wako, iachilie afya yako, iachilie nyumba yako katika Yesu. Alilaaniwa kwa niaba yako. Wagalatia mahali tumeanza 3:13. Maandiko yanasema yeye alibeba laana yetu.
Rakaboshika mayande. Badala ya wewe kulaaniwa, yeye alilaaniwa. Badala ya wewe kuteseka, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Maana imesemekana asiyefanya vile Torati inasema amelaaniwa. Ndio maana katika Agano la Kale kila mtu alikuwa na madhabahu. Licha ya kwamba kuna kanisa ambalo Sulemani alijenga, lakini kila Mwisraeli alikuwa na madhabahu. Nimekwambia madhabahu ni mlango wako wa wewe kuingia mbele za Bwana. Ukitaka kuingia mbele za Bwana, anza na madhabahu. Na hiyo madhabahu haipo ndani ya kanisa, ipo ndani ya roho yako. Roho yako ndiyo madhabahu. Kabla ya kufikiria kanisa, anza tayari kukaribia hiyo madhabahu. Sema, Bwana Yesu, nakuhitaji ndani ya moyo wangu. Damu yako iliyomwagika msalabani initakase. Unisamehe kwa yale yote nimekukosea. Takasa moyo wangu. Ondoa kila roho ambayo nimebeba ndani yangu ya chuki. Rekebisha na Mungu kupitia madhabahu ambayo ni roho yako. Biblia inasema kitabu cha Methali sura ya 4:23, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote vilindavyo, maana hapo ndipo chemichemi. Na kitabu cha Ufunuo 3:10 anasema, nasimama mlangoni, ninabisha mlangoni, nao kisikio kifungua mlango, nitaingia ndani yako, nitakaa ndani yako, nitakula na wewe, na wewe utakula pamoja nami. Ndani ya roho yako umebeba vitu vigani? Ndani ya roho yako umebeba watu kiasi gani? Kama roho yako ni chafu, ina maana hujapitia Golgotha. Golgotha ndio madhabahu, sadaka imetolewa ambaye ni Yesu. Anasema Kristo Yesu alitukomboa katika laana ya Torati, maana amelaaniwa yeye asiyetii yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Yesu amefanywa laana kwa ajili yako. Hii si madhabahu, hii ni pulpit, ni jukwaa. Hata watu leo wanaita madhabahu, si madhabahu. Madhabahu ni Golgotha, ni mahali Yesu alikufa, mahali Yesu alimwaga damu. Hiyo ndiyo sadaka iliyotolewa kwa ajili yetu. Nilikuonyesha kitabu cha Marko 12 kuanzia 40. Kuna masanduku yaliwekwa hapo kama haya, ndio mahali watu walikuwa wanatoa sadaka zao. Na yule mwanamke mjane maskini alikuja na senti 2 akaiweka hapo, na Yesu alikuwa ameketi hapo kando. Maandiko haijasema alikuwa ameketi kwa madhabahu, alikuwa ameketi kando ya vijisanduku mahali sadaka inawekwa. Pesa ya chuma na ya karatasi haiwekwi madhabahuni. Madhabahu ni kwa sababu ya damu, na damu tayari imemwagika ambayo ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Kama kuna mtu anakutishia na uchawi, simama katika imani, mwambie kwa mapigo ya Yesu nimepona. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye nje. Ninakwambia katika jina la Yesu, hautawezana na damu ya Yesu. Wewe umekombolewa katika madhabahu ya wachawi, umekombolewa katika roho za kishirikina, umekombolewa katika roho zote za laana. Yeyote anayepigana na maisha yako anapigana na Yesu. Yeyote anayeteta na watoto wako anateta na Yesu. Ninakutangazia kwa jina la Yesu, kila uchawi uliofanyika juu yako uchomeke na moto katika. Hebu simama kwa miguu yako, sema leo, chochote ambacho kinafanyika kwa maisha yangu kinyume na mapenzi ya Mungu, ninahitaji moto, ninaita moto, moto wa Roho Mtakatifu ikachome roho zote za wachawi, roho zote za uganga, madhabahu ambayo wazazi wako waliinua, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya waganga, madhabahu ya majini. Ninasema moto ianze kuchoma leo. Wale Utaendelea, ninasema endelea, ninasema endelea. Wale walisema utafanikiwa, ninasema fanikiwa leo. Ninasimama kama nabii wa Bwana, ninakutangazia leo, watoto wako wataolewa, vijana wako watafanikiwa, watapata kazi, watakufuta machozi. Wale walisema utaendelea, ninasema leo anza kuendelea kwa jina la Yesu, anza kuendelea kwa jina la Yesu. Sema mimi ni mzaliwa wa Bwana, nimesamehewa kupitia damu ya Yesu. Laana zote kwa maisha yangu zimekufa leo. Oh, mikosi yote, matamko yote ya mababu, ya manyanya, yeyote aliyefunga watoto wako, hizo vifungo zao ninasema ichomeke na moto, ichomeke na moto, ichomeke na moto, ichomeke na moto. Roho ya kansa, roho ya pressure, roho ya ukimwi, roho ya kidney failure, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Madhabahu yote ya wachawi, ya waganga, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, kwa maisha yako, kwa watoto wako, kwa kizazi chako, roho ya uchawi ichomeke na moto, ichomeke na moto, ichomeke na moto. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Yeyote anayelala na majina yako anakuongelea vibaya, hiyo moto ichome, hiyo moto ichome, hiyo moto ichome. Hiyo midomo inayoongea kinyume na nyumba yako, kinyume na mume wako, kinyume na mke wako, kinyume na watoto wako, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Imeandikwa, watakusanyana kinyume na wewe, watapigana nawe, lakini hawatakushinda katika jina la Yesu. Yeyote anayepigana na watoto wako, hiyo moto inachoma, hiyo moto inachoma, hiyo maagano yao, hiyo mipango yao, hiyo uchawi yao, inatuma moto, hiyo moto, hiyo moto kwenye kizazi, hiyo moto, hiyo moto, mahali mlirogwa, mahali mlifungwa, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwenye hiyo madhabahu yao, ninasema moto, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Shika hawa, shika hawa mahali wanajificha, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, choma na moto, choma na moto, choma na moto. Roho ya uchawi, roho ya waganga, roho ya majini inachomeka, inachomeka, inachomeka. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Katika sema maisha yangu, watoto wangu, nyumba yangu imefunikwa na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Mchana wa leo, mchana wa leo, chochote chochote walichosema juu ya maisha yangu, juu ya kizazi changu, juu ya watoto wangu, ile ndoto unaota inachomeka leo, inachomeka leo kwa watoto wako. Roho ya ulevi, roho ya majambazi, roho ya madawa ya kulevya, roho ya ukahaba, hiyo moto, hiyo moto, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Katika kuna mtu yuko hapa ndani na anasema anasikia vibaya. Hebu tembea mbio sana hapa mbele katika jina la Yesu. Wewe unasema mwili wako hauko sawa, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Yeyote ambaye anasema niko hapa na mwili wangu hauko sawa, ninasema leo hiyo mwili ifunguliwe katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima, msongeshe, pokea uzima katika jina la Yesu. Hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto katika jina la Yesu. Roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, kila roho yote kutoka baharini, kutoka angani, kutoka kuzimu, inasema moto, hiyo moto, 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 hiyo moto, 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 hiyo moto, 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 hiyo moto, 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 katika jina la Yesu ninaachilia moto. Pokea uzima, pokea uzima, achilia mtu huyo, achilia kijana huyo katika jina la Yesu, Achilia katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimewekwa kwa hiyo mwili, ninavunja hiyo madhabahu, ninavunja hiyo madhabahu, madhabahu ya ugonjwa, roho za kuzimu ichomeke na moto, ichomeke na moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mtu inua mikono juu, sema moto wa Roho Mtakatifu kwa maisha yangu, kwenye miguu yangu. Anza kukanyaga kila uchawi uliowekwa kinyume na mwili wako, roho yote ya majini, roho ya ushirikina, mahali walikutegea, mitego ya uchawi ichomeke na moto. Hebu kanyaga. Kuna mahali walisema utapita, ninasema pita mahali pale, ninasema kanyaga, ninasema kanyaga, kanyaga hizo uchawi, kanyaga hizo uchawi kwa jina la Yesu. Kuna mtu amefungwa kamba kwa miguu, anaambiwa hatasonga. Kila unaposonga wanakuregesha nyuma, unapopiga hatua unajipata tena unarudia nyuma, unapopiga hatua unajipata umerudia nyuma. Ninasema leo ninakata hiyo kamba kwa miguu yako. Holy Ghost, Holy Ghost, katika warudi nyuma. Kuna wale ambaye mnaotaka ndoto ya kurudi shule kila wakati, kila mara unaota tu unarudi shule. We ni mtu mzima ulimaliza shule, lakini mara kwa mara unaota tu unarudi shule. Kama unajua unaotaka ndoto ya kurudi shule, kuja hapa. Ni grupu mbili. Grupu nyingine ni wale wanaotanga mahusiano iliyokufa. Mahusiano iliyokufa. Kila saa unaotanga tu mtu mliachana anakukujianga tu. Mtu ambaye alikuacha anakukujia tu. Sema ninakataa roho ya kurudi nyuma tena. Toa sauti yako, sema nimekataa roho ya kurudi nyuma. Mimi nikiwa juu lazima msongeshe watu karibu na mimi. Roho yote ya kurudi nyuma, sema nimekataa kwa jina la Yesu. Inueni mikono yenu juu katika jina la Yesu. Inua mikono juu. Roho ya kukuregesha nyuma, ya kukupeleka tena shuleni, roho hiyo ninasema leo ichomeke na moto na ikuachilie kabisa. Kila kamba waliofunga wanakucontrol kama remote, wanakucontrol kama remote. Ninasema ichomeke na moto, ninasema ichomeke na moto. Hiyo roho yote ya kukuregesha nyuma ichomeke na moto, ichomeke na moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza hiyo kamba ya kuzimu waliofunga miguu yako wanakuvuta nyuma, ichomeke na moto, ikatike na moto. Hiyo moto moto moto, hiyo moto moto moto, ichomeke na moto kwa jina la Yesu. Hiyo kamba, hiyo kamba ikatike na moto kwa jina la Yesu. Ukatike leo, we kamba ya uchawi, kamba ya majini, ile remote control inachomeka, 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 inachomeka kwa jina la Yesu, inachomeka kwa jina la Yesu, inachomeka kwa jina la Yesu, inachomeka, inachomeka. Kamba za uchawi zichomeke na moto, zichomeke na moto, zichomeke na moto, zichomeke na moto. Hizo kamba moto, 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 moto. Hiyo miguu yote iwake moto, hiyo miguu yote iwake moto kwa jina la Yesu. Hiyo miguu iwake moto. Mahali waliroga inachomeka, inachomeka, inachomeka. Holy Ghost, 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 fire, fire, Holy Ghost, kwa jina la Yesu. Roho yote ile walikufungia ya kwamba utaendelea, wanakuregesha nyuma. Watu mlioachana nao wanakuregeshea tena, wachomeke na moto, wachomeke na moto. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, katika jina la Yesu. Hiyo moto, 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 hiyo moto, moto, moto. Kama walienda, walienda. Mungu akupatie wengine ambao ndio wa kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Reketerebo shakamayando. Inua mikono yenu juu. Nasema kuanzia leo hautashindwa tena. Nasema kuanzia leo hautarudi nyuma tena.
Nasema ile maroho imekuwa ikikuregesha nyuma, inaregesha watoto wako, inaregesha biashara yako nyuma. Ninasema nainua moto leo, nainua moto leo, nainua moto leo kwa jina la Yesu. Sadaka ya kweli, sadaka ya ukombozi, sadaka ya uzima ambayo ni damu ya Yesu ikufungue leo na kizazi chako katika. Warudi kwa viti. Inua mikono yako juu, kila mtu mahali ulipo. Nipe sauti yangu tena. Inua tu mikono yako juu. Kuna mtu anasikia tu anataka nimuombee. Kama unajua ni wewe, kuja mbele. Wewe ambaye unasikia tu niweze kukuombea, kuja, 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 kuja. Kuna neema. Kuna mtu anasikia anataka nimuombee pia yeye, kuja tu. Wewe ndio unajua kile kinaendelea kwa maisha yako. Wewe ndio unajua kile unapitia. Wewe ndio unajua kile unapitia. Baba, neema yako ipitayo fahamu ifikie watu wako katika jina la Yesu. Ifikie watu wako katika jina la Yesu. Ifikie watu wako katika jina la Yesu. Neema yako ipitayo fahamu ya mwanadamu. Mwachilie. Mwachilie haraka. Hey, come out. Mwachilie haraka. Mwachilie haraka. Katika jina la Yesu mwachilie. Toa hiyo mizigo yote, mwachilie mtoto huyo. In the mighty name of Jesus. Mniinulie tena, mlete hapa alikuwa. Neema yako Yesu ipitayo fahamu ya mwanadamu. Msonge mbele. Neema yako ipitayo fahamu ya mwanadamu katika jina la Yesu. Toka, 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 toka. Hey, toka, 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 toka. Wachilia binti huyu katika jina la Yesu. Wachilia yeye katika jina la Yesu. Fire, Holy Ghost, in the name of Jesus. Hiyo moto, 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 moto. Chomeka na moto, chomeka na moto. Chochote ambacho kinasumbua maisha yako, hiyo moto katika jina la Yesu. Hiyo moto, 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 moto. In the name of Jesus, I release fire over your body in the name of Jesus. Chochote ambacho si cha Mungu kichomeke na moto leo katika jina la Yesu. Ichomeke na moto, ichomeke na moto. Maagano ya kuzimu ichomeke na moto. Maagano ya kuzimu, roho za kuchanganikiwa ichomeke na moto. Roho ya kuchanganikiwa, ishiwa na nguvu na upotee, utoweke katika jina la Yesu, utoweke kwa jina la Yesu. Ishiwa na nguvu na utoke. Roho ya kuchanganikiwa, fire in the name of Jesus. Achilia na moto, achilia na moto, achilia na moto. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Mchanganikiwe, mtoke, mchukue mizigo yenu nyote, chukua mizigo yenu nyote, chukua mizigo yenu nyote, mwanze kutoka na moto. Toka na makelele ukienda, toka na makelele ukienda, toka na makelele ukienda, toka na makelele ukienda. Hey, hey, rakabayando, chomeka na moto kwa jina la Yesu. Chochote ambacho waliweka kwa maisha yake, Holy Ghost fire, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto kwa jina la Yesu. Baba, binti huyu namweka mikononi mwako. Kile kilisemekana boma kule nyumbani, kilichosemekana juu yake hakina uwezo wala mamlaka. Madhabahu ya Golgotha, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, ninamfunika na watoto wake na nyumba yake. Baba, wakafanikiwe, watajirike na kuendelea mbele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wafanikiwe. Hiyo mikono ipokee pesa, ipokee pesa, ipokee kibali, ipokee ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Mshikane mikono nyote hapa. Shika mkono ya mtu, mkono ya karibu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Yesu ni uzao wako Ibrahimu. Yeye ndiye mzaliwa wetu wa kwanza. Na maandiko yanasema kwa mapigo yake msalabani tumepona. Watu hawa Bwana wako mbele zako, kwa mapigo yako msalabani wamepona. Katika jina la Yesu Kristo ninasema leo, maroho yote ya ukoo, maroho yote ya nyumbani, roho yote ya uchawi ambayo iliwafunga wasiendelee, ambayo inawatesa na kuhangaisha, hiyo moto iwake leo, hiyo moto ichome leo. Moto wa Roho Mtakatifu uliochoma mabahali, uliochoma miungu ya sanamu, hiyo maroho mahali waliongelewa mabaya, ichomeke na moto, ichomeke na moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, washikane mikono, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Hiyo madhabahu ichomeke na moto, ichomeke na moto, hiyo fire ya moto, fire ya Holy Ghost, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Ninasambaratisha hiyo madhabahu ya uchawi, ya majini, ya mizimu, inasambaratika, inachomeka hiyo madhabahu, inachomeka hiyo madhabahu, inachomeka na moto, inachomeka na moto kwa jina la Yesu. Baba, kibali juu ya kijana huyo, maisha yake Bwana, nataka kibali kwa jina la Yesu. Pokeeni kibali, pokeeni kibali, pokeeni kibali, pokeeni afya, pokeeni uzima, pokeeni ukombozi katika. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Rudi tu kwa kiti chako kaweze kuketi. Kama uko hapa, we ambaye uko hapa na hujaokoka, inua mkono yako juu. Kama unajua tuko na we hapa na hujaokoka, inua mkono juu. Unajua uko kanisani hapa lakini haujaokoka, inua mkono juu. Kila mtu ainue mikono yake juu. Kila mtu ainue mikono yake juu. Sema Bwana Yesu. Nataka kusikia sauti yako. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo nimekuja kwako. Pale Golgotha, damu yako nasikia pande moja, pande hii sisikii, kwani ni mabubu. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo nimekuja Golgotha, nimekuja Golgotha, damu yako iliyomwagika kwa ajili yangu leo ninaweka maagano na wewe hapo Golgotha. Ulikufa Bwana Yesu, ulikufa Bwana Yesu kwa ajili yangu. Damu yako leo kwa maisha yangu na kizazi changu na nyumba yangu na afya yangu na watoto wangu na ndoa yangu na biashara yangu, damu yako inayonena mema kuliko ile ya Kaini initakase leo, initakase leo katika. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri na vigelegele na shangwe. Kama uko na fungu la kumi, andaa fungu la kumi yako. Nataka kunena na mtazamaji anayetutazama kwenye runinga yake popote ulipo. Viewers all over the world, you are watching Lubangi Ministries. I bless you in the name of Jesus. If you're hearing this voice, if you are under this voice, please, if you are not born again, give your life to Jesus. Give your life to Jesus. Jesus loves you and he needs you. He wants to change you. He wants you to be with him eternally. Don't remain the same you are. Just give your life to Christ Jesus. He loves you. You can repeat this prayer after me if you are not born again. Say, Lord Jesus, I am a sinner. I have heard your word and I believe. Please, Lord Jesus, remove my name in the book of death and write my name in the book of life. In the name of Jesus, I am born again. In Jesus' name. Amen. Don't forget to subscribe and make sure you share this live service with others so that they can be blessed, they can be part and partakers of what you have received today.
And I bless you. If you have an offering and you wish to be a blessing and to support this ministry, please, there is numbers going down on your screen there. Use them for offering. You can support the ministry for the glory of God. May God bless you. Until next time, you are watching Lubangi Ministries Live. Thank you so much. God bless you. Inua tu mikono yetu juu sote. Baba, katika jina la Yesu, sadaka.